Karibu kwenye hashtag usichukulie poa kutoka official Zungu underscore, na leo ni zamu ya shemeji yake na Kim Jong Un. Namzungumzia shemeji wa rais wa taifa la Korea Kaskazini ambaye ni Kim Jong Un. Kila mwenye dada akosi shemeji, na huyu ndiye shemeji wa Kim Jong Un ambaye amemuoa dada yake na Kim Jong Un anayejulikana kwa jina la Kim Yong Jong. Kim Yong Jong ni dada yake na Kim Jong Un. Sasa huyu bibie ameolewa na mmoja kati ya watu muhimu kwelikweli katika serikali ya taifa la Korea Kaskazini. Namleta kwenu Choe Ryong Hae. Choe Ryong Hae yeye ndiyo shemeji yake na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Akizaliwa tarehe 15 Januari 1950, ni mwanasiasa na afisa wa kijeshi wa Korea Kaskazini ambaye kwa sasa anahudumu kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la juu la wananchi na makamu wa kwanza wa rais wa tume ya masuala ya nchi, na alishikilia nyadhifa zote mbili tangu mwezi Aprili. Utakumbuka pia huyu shemeji yake na Kim Choe Ryong Hae mwaka 2019 pia aliweza kushikilia wadhifa mbalimbali na alichukuliwa pia kuwa mkuu wa nchi ya Korea Kaskazini wa pili mara baada ya Kim Jong Un, lakini akafanyika marekebisho ya katiba ya nchi hiyo, na mara baada ya hapo akawa sio mtu wa pili tena kwenye ushawishi, ila ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwelikweli kwa shemeji yake ambaye ni rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Hutumwa mara kadhaa kwenda kumwakilisha Kim Jong Un katika nchi rafiki za Kim. Mfano, aliwahi kutumwa katika nchi ya Urusi kwenda kumwakilisha Kim Jong Un. Huyu jamaa ndio shemeji yake, anaitwa Choe Ryong Hae, ndiye ambaye amemuoa binadamu anayeaminiwa na watu wote duniani na Kim Jong Un ambaye ni dada yake ambaye anakwenda kwa jina la Kim Yong Jong. Kim Yong Jong ameolewa na mwamba huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Choe Ryong Hae ambaye ndio shemeji wake na Kim Jong Un. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Kila mwenye kaka ama kila mwenye dada akosi shemeji. Basi huyu ndiye shemeji yake na bwana Kim Jong Un, mwamba kabisa, anaitwa Choe Ryong Hae, ana cheo pia katika taifa la Korea Kaskazini. Inaitwa hashtag usichukulie poa. Karibu kwenye hashtag usichukulie poa kutoka official Zungu underscore, na leo ni zamu ya shemeji yake na Kim Jong Un. Namzungumzia shemeji wa rais wa taifa la Korea Kaskazini ambaye ni Kim Jong Un. Kila mwenye dada akosi shemeji, na huyu ndiye shemeji wa Kim Jong Un ambaye amemuoa dada yake na Kim Jong Un anayejulikana kwa jina la Kim Yong Jong. Kim Yong Jong ni dada yake na Kim Jong Un. Sasa huyu bibie ameolewa na mmoja kati ya watu muhimu kwelikweli katika serikali ya taifa la Korea Kaskazini. Namleta kwenu Choe Ryong Hae. Choe Ryong Hae yeye ndiyo shemeji yake na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Akizaliwa tarehe 15 Januari 1950, ni mwanasiasa na afisa wa kijeshi wa Korea Kaskazini ambaye kwa sasa anahudumu kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la juu la wananchi na makamu wa kwanza wa rais wa tume ya masuala ya nchi, na alishikilia nyadhifa zote mbili tangu mwezi Aprili. Utakumbuka pia huyu shemeji yake na Kim Choe Ryong Hae mwaka 2019 pia aliweza kushikilia wadhifa mbalimbali na alichukuliwa pia kuwa mkuu wa nchi ya Korea Kaskazini wa pili mara baada ya Kim Jong Un, lakini akafanyika marekebisho ya katiba ya nchi hiyo, na mara baada ya hapo akawa sio mtu wa pili tena kwenye ushawishi, ila ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwelikweli kwa shemeji yake ambaye ni rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Hutumwa mara kadhaa kwenda kumwakilisha Kim Jong Un katika nchi rafiki za Kim. Mfano, aliwahi kutumwa katika nchi ya Urusi kwenda kumwakilisha Kim Jong Un. Huyu jamaa ndio shemeji yake, anaitwa Choe Ryong Hae, ndiye ambaye amemuoa binadamu anayeaminiwa na watu wote duniani na Kim Jong Un ambaye ni dada yake ambaye anakwenda kwa jina la Kim Yong Jong. Kim Yong Jong ameolewa na mwamba huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Choe Ryong Hae ambaye ndio shemeji wake na Kim Jong Un. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Kila mwenye kaka ama kila mwenye dada akosi shemeji. Basi huyu ndiye shemeji yake na bwana Kim Jong Un, mwamba kabisa, anaitwa Choe Ryong Hae, ana cheo pia katika taifa la Korea Kaskazini. Inaitwa hashtag usichukulie poa.